Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Mandonga, Mandonga, we Mandonga, Mandonga, che Mandonga, Mandonga, we Mandonga, Mandonga, che. Ah, twende sasa. Tunaona mchomoko. Twende. We, hey, hey, twende. Hey. Che. Hey. Twende. Sasa tunaanza. We, 1 2, che che. Hey, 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 go, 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 che, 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 we, we, we. La, inatosha Mandonga, unamaliza lasi. Inatosha Mandonga, piga kelele. Bwana.
Shika, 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 shika. Aloni shika, naomba muuzie dada yangu Gushi, mfanya biashara asiye na mawenge, mfanya biashara anayeuza ndizi original. Muuzie tiketi yangu dada yangu Gushi hapo chapchapu.
Mandonga mtu kazi. Hiyo ngumi ndio nimeleta Makambako. Makambako nimekuja na ngumi inaitwa Ndoige. Yaani hiyo ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni. Yaani ukikutana na ngumi hiyo kama mwenulia mamangu vile, ambayo kushoto inakufuata, kulia inakufuata. Ukienda dukani unayo mgongoni. Ngumi hiyo inakunja kona namna hii. Inaitwa Ndoige, ambayo ikituma kama parapanda vile. Huwa alikituma parapanda alimwache mtu salama. Lazima lirudi na mali tu. Yaani kwa hiyo wakazi wa Makambako, Mandonga mtu kazi ametoka kwa kubali na nimewaelewa. Tusionane kwenye TV wala kwenye simu. Na nataka nichukue ahadi kwa watu wangu wa Makambako. Mnatakaje pambano la kesho? Mandonga apigwe au nimpige mtu? Na kama mnataka nipigwe, mimi ndo mtu kazi. Nikiwaambia mtu kazi, maana raundi ya kwanza naenda kupigwa ujue. Najua washabiki wangu wametaka Mandonga apigwe. Ila mkitaka niwapigie watu ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige. Raundi ya pili, raundi ya kwanza ya kwenu mfurahi, raundi ya pili yani anakutana na ngumi ya kunja kona inaitwa Ndoige. Lazima akae. Yani mapema. Karim Mandonga mtu kazi. Wakazi wa Makambako, habari zenu jamani. Yaani Mandonga mtu kazi kajisikia raha sana kufika katika mkoa wa Makambako. Tanzania wanajua wengi wanampenda Mandonga. Na wanasema hivi, Mandonga apigane ulingoni mpaka afie ulingoni, sisi tuko naye. Hiyo ya kwanza nimeielewa. Na ya pili ndani nielekeze, Mandonga mtu kazi ndo kaja kuisababisha ngumi Tanzania iwe ngumi kweli na ngumi iwe kazi. Ya, kwa sababu nakuja na slogan kila pambano langu. Nimekuja na pambano la See Never Die and Mandonga.
Kaka Mocha. Muzie Kinyunyu, shika DJ, shika DJ taratibu Aloni. Shemi, muzie bosi wangu Kinyunyu Classic. Hawa ni wauzaji wa vioo, wauzaji wa rangi zote. Leo Kinyunyu anamsapoti Kaka Mocha, Kinyunyu anamsapoti Mandonga Mtukazi. Kesho ukumbi wa Green City, muzie tiketi. Blaza yangu hata ukijificha, unataka nisiseme? Unataka nisiseme? Unataka nisiseme? Muzie Mbilinyi, Shemi, Shemi muzie Mbilinyi Baba P. Baba P ananunua tiketi ya VIP hapo Baba P. Bila kusahau bosi wangu mkubwa muuzaji wa vioo, namzungumzia Sam Kilasi, anachukua tiketi mapema sana. Asante sana Mesha Mkane, tuko na Pastor Mkane ndio amesababisha pia kuwepo kwa Mandonga. Anaitwa Tajiri Mtoto Maneji Kiwele, wanangu West, wanangu wa Mbeya Tabata Dapo. Bondia wenu kesho namzungumzia Stefano, wale mabondia kutoka maeneo haya.
Creation Sound.
Gauni Creation.
Chomoko, twende, hey, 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 twende, hey, che, hey, twende. Sasa tunaanza. Hey, 1 2 che, che, hey, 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 go, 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 che, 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 we, we, we. La, inatosha Mandonga, unamaliza lasi. Inatosha Mandonga, piga kelele. Bana, ishu ni moja, njoo upate tiketi yako hapa nilipo, nipo karibu na Mandonga, ni shilingi 5,000 tu, lakini kesho ukija Green City ni shilingi 8,000, lakini hapa tulipo ni shilingi 5,000. Tumsikilize bosi ambaye ndo mdhamini, anaitwa Kiwela Auto Spare Classes, ndio Makambako. Tumsikilize bosi.
Naona mambo mmeona jamani, hayo ni mambo ya kesho jamani, ni mapema sana. Jichukulie kadi Green City upate tiketi. Naona mambo yanaonekana yaliyomo yamo jamani, sio mbona
Pia nini wana Makambako kuelekea fight ya kesho?
Eneo la Makambako hakuna swala la kigeni lilozaliwa zaidi ya jipya, na kila ninapokaa ujue nakuwa napata jambo la kigeni la kuwafurahisha wana na kuwaletea wadau wangu wote wa Makambako, vijana, wazee, mababu, akina mama, madada zangu wa Makambako. Kesho waje waangalie mambo ya kigeni, mtu anavyopigwa ngumi ya kigeni. Tena kuna ngumi mpya hiyo inakuachia faida wewe, hiyo inaitwa pu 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 kakaa, huyo ni Mandonga mtu kazi, hiyo inaitwa pu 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 kakaa huyo.
Inaitwaje hiyo ngumi? Hiyo maana yake kesho ndio inaanza.
Yaani hiyo ndio inapigwa pupu, inapigwa kesho hapo. Habari ya mjini, babake alikuwa Ndoige, ndo anaongozana nayo hiyo. Ya, ni ngumi ambayo inakunja kunja kona.
Inakuja
Ila sasa ukijichanganya tunakutana ile pu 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 kakaa huyo.
kwa raundi ya ngapi kesho tunamaliza je?
Au mchezo kwanza kwa sababu wana Makambako tusiwanyime raha kidogo na inakuwa sio vizuri sana. Raundi ya kwanza tutawapa burudani yao, raundi ya pili tunamaliza mchezo tunapumzika kidogo. Sasa Mandonga mtu kazi watu wanamnaye. Sasa kama wanamnaye labda tuonyeshe jambo la kwa Mandonga. Mandonga mtu wa kazi anasikiliza kama mashabiki. Sasa mashabiki wa Makambako wametaka nimpige mtu kesho chap chap. Sawa. Wakisema Mandonga ataka upigwe basi chap kwa haraka.
Kwa hiyo Mandonga wewe unawapenda sana mashabiki zako. Kwa hiyo unawasikiza wanachokitaka unawapa.
Vibaya mno. Yaani washabiki na wakubali vibaya sana. Unajua hata kama ile mechi iliyocheza Mtwara ile. Uliona alichokifanya Mtwara? Nilimpiga ngumi yule mchomoko ile. Kama kaiba mke wangu yani. Ki raundi ya kwanza kwa mpaka ngumi nyingi. Raundi ya pili, raundi ya tatu kalewa. Washabiki wakaanza kulia. Mandonga pia kubaliana hivyo. Mandonga pia kubaliana hivyo. Mandonga piga huyo. Tumekubaliana Mandonga upigwe mpaka ufe ulingoni, sisi tuko na wewe. Nikaambia kumbe ni hilo tunasumbua. Chapu nikaifuata right yake ile. Nikapigwa right ki nikaenda nayo chini ki. Ushaelewa? Nilipoinuka tu sasa. Nikawapa mchomoko. Yaani nilipoinuka tu nikapiga mchomoko. Akasuka akasema Mandonga wewe sio mtu mzuri. Mandonga sasa nini unasikiza sisi? Mandonga sasa anakuja kuwa nikamwambia wewe usipate tabu. Mimi na washabiki na Mandonga mtu kazi. Mpaka nifie ulingoni washabiki wangu waniache.
Sasa Mandonga, Mandonga kuna kitu kimoja. Wewe ni mpiganaji na unapigana kweli kweli na unautumia huu upiganaji wako saizi nyota ilivyowaka vizuri.
Yeah.
Kuna watu wanasema Mandonga atakuja kufa. Inawezekana kwamba unasema kuna wakati unawasikiza mashabiki kwamba Mandonga hatujakubaliana hivyo pigwa, unatenga maeneo maalum kabisa ya kupigwa kwamba unakuwa na uhakika kwamba nikipigwa hapa mi hii ize tu, au inakuwaje?
Mimi mwili wangu jue tofauti na mwili ya mabondia wengine. Mwili wangu mimi ushazoea kupigika long time ago. Mimi nilikuwa napigwa na maskari kisa kazi ya debe. Kutoa abiria gari kupeleka gari. Unazuia mlango gari isipakie. Unajua mtu kanunua basi lake, alafu unaambia isipakie kwa kalikatia insurance, kakata timetable, kila kitu analipia kwenye mapato kwenye serikali.
Yeah.
Alafu leo unaenda kuidhibiti gari ya mtu isipakie, unataka ipakie hiyo. Bosi anakubali, bwana Mandonga, tukupe hela yote basi kama vipi? Amia kwenye gari yetu. Unaambia hakuna. Mimi nataka nipakie gari ya Kiwelu ile mpaka ipakie.
Vinakuja vilungu.
Sawa.
Vinakuja vilungu sasa.
Kuna gari inaitwa Kambozi ilikuwa inakujaga hapo katikati ya mkoa wa Morogoro. Tushakuja kuchukua Makambako hapa. Ile marafiki. Yule Mnyalu mwenyewe alisema Mandonga, wewe ni mtu wa wapi ese?
Yeah.
Gari yake tulikuwa tunapakia watu wawili tu.
Najua Mnyalu anamjua Mnyalu wa Makambako.
Mmoja anakuwa agenti, mkatiaji tiketi, mimi ni kazi yangu kusomba abiria. Unajua kumsomba binadamu ana akili zake mpaka aingie kwenye gari sio poa.
Hakuna magari yanayoona mengi aje lako.
Gari ya kwangu mimi lazima itoke ya kwanza kwanza. Ikitoka ya kwanza ndio zinapakia gari zingine.
Unajua ni nini?
Sasa ile ambushi ambushi ile tushazoea long time ago.
Kwa hiyo mwili wangu yani
Mandonga alikuwa anapigwa na virungu, sasa anasema sembuse ngumi ya binadamu.
ngumi ya binadamu, ngumi ya binadamu haiumi mzee.
Virungu askari alikuwa anamtandika mwanzo mwisho, sasa afu akufa.
Alafu mimi na ngumi nzito mzee. Mwili wangu una usugu. Nikisema una usugu, yani mwili umependa kitu. Sawa, kuna mtu anakwambia hivi, mwili wangu bwana kucheza muziki unapendeza sana. Mimi mwili wangu bwana ukipiga na ngumi ukiona pigwa pigwa unasikia raha.
Unaenjoy yani.
Yaani mtu ambao hamna duniani alotokea kama Mandonga Mtukazi. Duniani, sio Tanzania. Ni bondia wa kwanza yani. Akipigwa anasikia raha. Mandonga mtukazi.
Ndo maana niliona ile nani ile umepigwa afu unacheza kabisa yani.
Uliona ile?
Ile niliona ile.
Ile staili niliwagea watu wa Mtwara ya kigeni, ile inaitwa staili ya nzimu. Kuna mzimu na nzimu. Staili ya nzimu.
Yaani amepigwa amelala, mjomba akasimama.
Ambao unapigwa unalala unaamka afu unaondoka na staili zingine, na watu wenyewe wanaona jamaa vipi huyu? Kumbe ni burudani yangu ndani ya moyo uliozaliwa. Unajua kila mmoja Mungu kampa burudani yake.
Yeah.
Kuna wale mapaa mabula wanavuta magari, kuna yule mwingine anakuambia mtu achukua jiwe anaweka kifuani anapasua jiwe, lakini yeye anaonyesha mwamba. Ila Mandonga mtu kazi ni mtu wa ndonga, Mandonga mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi hapa kazi yangu sipendi kuifanya vibaya, ni wauzi wa Tanzania. Yaani Watanzania wengi na wa appreciate na wapa support, wani support na mimi mpaka niulie ulingoni. Yaani swala kufa ulingoni mpaka Mungu aandike. Ukiwa legelege huwezi kuniua mzee, utakufa wewe. Sasa mtu wa kazi Mandonga.
Anasema wanachotaka mashabiki ndio wanachopewa.
Kwa hiyo nataka kusema kesho watu wa Makambaku wasikae kwa kuoga uoga, wasisite site.
Kesho.
Tukusanyike wote kwa bidii, watu support, watunge mkono.
Waseme wanachotaka.
Mandonga Mtukazi yuko ndani ya Makambaku, ila waseme wanachotaka.
Green City.
Kwa mabwana, nimshukuru sana kwanza kukutana na mdhamini wangu Kasi Kiweru, afu nimekutana na mchungaji. Yaani mchungaji nimekutana naye kwanza, ametoa shukrani kubwa sana.
Pastor Mkale.
Pasta Mkani nimekutana naye baada ya kukutana na Kasi.
Nani Mkane? Pastor Mkane.
Kasi bwana Kiweru ndo ameleta kunikutanisha na Pasta Mkani.
Mkane.
Pasta Mkani nimetoka kumkubali, nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu wa maombi kama hao. Naamini hata mimi pia nitaombewa, mapepo yangu yatapita pembeni. Mandonga nitakuwa mtu wa ajabu sana. Yaani nitakuja kuwa mtu mkubwa nikitoka Makambaku hapo. Bondia anakutana mbele, atakutana na adhabu kali sana.
Na amesema kuanzia hapa mabondia sasa amesema anataka ashinde. Amesema kuanzia Makambako, mabondia yote amesikiza Makambako, watu wa Makambako wote amesema anataka ashinde. Labda anauliza vipi mnataka apigwe au ashinde? Anauliza hicho kipengele.
Kwa kama unataka Mandonga ashinde au apigwe, fika Green City siku hiyo.
Uje
Upaze sauti kwamba Mandonga hivi hivi nini?
Ya.
Kama Mtwara alipiga tu akakaa chini.
Kwamba
Akainuka akapigwa akakaa chini.
hatujakubaliana.
Watu wakasimama, Mandonga hatujakubaliana hicho kitu.
Hatujakubaliana hivyo. Yeye akaona
Tunataka Mandonga upigwe. Akasema unataka kupigwe, mtajisikia raha, akasema sawa. Pale pale dakika mbili Mandonga akapigwa akakaa. Akasema vipi hapo Mandonga hapo wewe? Najua pale pale nyota iling'aa zaidi ya pale kwa sababu wanachokitaka watu walipewa.
Yeah. Hakika. Mandonga, waite watu kesho pale waje wakushuhudie Green City.
Bwana, ndugu zangu wa Makambaku wote, nawaomba jamani, Mungu awape nguvu, muepukane na maradhi, magonjwa mabaya yapite mbali, mashetani yapite mbali. Kesho tunawahitaji ndugu zetu, mje mnisapoti Mandonga Mtukazi. Niko ndani ya Green City, ndani ya Makambaku na uongozi wa Kasi Kiweru, niko naye hapo nikiwa na mchungaji tuko naye hapo akitusapoti vijana wake kutuombea dua la Mwenyezi Mungu, kazi yetu iende salama. Na nyinyi wote karibuni mje mshuhudie Mandonga Mtukazi anawaletea kitu gani. Nimewaletea ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige, na hii ngumi ya watu wa Makambaku. Mje muangalie jinsi inavyokata kona hii ngumi. Kushoto inakufuata, kulia inakufuata, ukiinama inakufuata mzee. Ukienda kununua vocha tu unayo mgongoni. Yaani vocha 500 inakuponza. Mandonga.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.